Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amina.
Amen. Amen. Natumaini wote mlikuwa na wakati mzuri, wakati wa Christmas. Tumesherehekea vizuri kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu maana bila Yesu tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu kutoka Mathayo 20 sura ya kwanza, sorry, mstari wa kwanza mpaka wa 16 ambayo ni habari za wafanyakazi katika shamba la mizabibu. Na kabla tujaendelea, inabidi kwa sababu kama tunavyojua Biblia imeandikwa in continuation. Vitabu vya Biblia vilikuwa vimeandikwa in continuation. Kwa hiyo Mathayo yeye alivyoandika hakuwa ameweka hapa ndio chapter 1, chapter 2, hii ilikuja kufanywa baadaye sana. Nadhani ni King James ndio ambaye alikujaga kufanya. Ndio maana Biblia ambayo watu wengi wanaipenda na kuiamini ni King James. Lakini kwa kusema hivyo ni kwamba huwa zinategemeana. Kwa hiyo saa nyingine inabidi urudi nyuma kuangalia where the story is starting from. Na tukiangalia kwenye chapter yetu ya 20 tunajua tulianza na 19 ambapo palikuwa na yule tajiri aliyeenda kwa Yesu akitaka kujua ni jinsi gani ambavyo anaweza kaurithi ufalme wa Mungu. Akaambiwa kwamba kila kitu akawa amesema nimefanya, nimefanya, nimefanya. Ilipokuja mahali pa kutoa akashindwa kutoa. Kwa hiyo tunaona kwanza siri kubwa katika ufalme wa Mungu ni kutoa, na sio tu kutoa mali, kujitoa na sisi. Na tutaenda kuangalia leo jinsi ambavyo kujitoa kunasababisha reward. Kwa hiyo tuna hapa mwishoni sasa kina Petro walivyoshangaa sasa, da, kumbe ndio mambo yenyewe ndio hayo. Sasa sisi ambao tumeacha mke na hapo tunapoanzia sasa mstari wa 27, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote kwa kufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, mimi ninawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Kwa hiyo nataka tu sasa hivi kuanzia hii chapter nadhani is more prominent tunavyoenda mbele. Kuna maswali ambayo yalikuwa yakiulizwa ni maswali ya Yesu anawajibu wanafunzi wake wale 12. Yaani majibu yalikuwa ni majibu yao. Kulikuwa na majibu yao na majibu ya Adam na sisi hapa. Kwa hiyo hili swali alipouliza Petro alikuwa specifically anataka kujua wao kama wanafunzi wa Yesu ambao wameacha nyavu zao, wameacha kazi zao wakamfuata Yesu. Nakumbuka katika wakati ule walikuwa na upinzani kila mahali wa Mafarisayo nini, walikuwa hawaeleweki. Kwa hiyo Yesu anawaambia kwamba nyinyi mtaketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu. Wale tuliosoma kitabu cha Ufunuo tunakumbuka mwishoni mwishoni kwenye kitabu cha Ufunuo tunaambiwa kwamba patakuwa na viti 12 ambavyo ni vya maapostles, na hata katika mji ule wa Yerusalemu umejengwa misingi yake imeandikwa, imewekwa misingi yake 12, nadhani na milango iko 12 na majina ya hao apostles. Kwa hiyo wao wana zawadi zao peke yao tofauti na mwanadamu mwingine yoyote. Kwa hiyo mstari wa 28 ilikuwa inazungumzia zawadi zao, lakini mstari wa 29 ndio itatufanya tujue tunachokisoma leo. Mstari wa 26 anasema na kila mtu, kwa hiyo na kila mtu, mimi na wewe, aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Kwa hiyo hapa ndio tunaenda kuangalia sasa kwamba hawa ambao wameacha nyumba, kwa sababu Bwana Yesu kama ninavyopendaga kusema, Bwana Yesu alikuwa ni mwalimu mzuri sana. Kwa hiyo kila anapozungumza akiona kwamba pointi yake haijaeleweka anatoa parable. Kwa hiyo hii parable tunaenda kuiangalia leo ni kutokana na hii mstari wa 29 unaosema na kila mtu aliacha nyumba au ndugu au mume au mke na kuja kufanya kazi katika shamba langu atapokea nini? Amen. Kwa hiyo ndio hicho tunaenda kukiangalia. Kwa hiyo nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 16. Nasema, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo wa saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo wa saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianza wa mwisho kwenda wa kwanza.
Na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari, na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kupokea wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana na mimi kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho atakuwa wa kwanza na wa kwanza atakuwa wa mwisho. Kwa hiyo tunaona kwamba this is the story, that's why I'm saying the story is the same, kwa sababu kule tulipoanzia mstari wa 29 alisema tena hivi hivi, wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza, na hapa tena anasema vivyo hivyo mstari wa 16. Kwa hiyo nakaribisha Mungu, na wakaribisheni kwa ajili ya mafunuo ambayo Mungu amewapa. Karibuni.
Asante dada Rebeka, kama kawaida yetu, naomba tunyooshe mikono ili tuende kwa ufasaha zaidi na tuende pia kwa muda pia. Karibuni, karibuni jamani. Tumejifunza nini? Karibu dada Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaanzia badala ya kuanzia mstari wa kwanza, nimejifunza kitu hapo mstari wa mwisho wa 16. Unajua kama Sister Rebecca alivyosema, sometimes kitu ambacho nimejifunza ni kikubwa hapa, mstari wa 19, tulivyokuwa tunasoma chapter ya 19, huo mstari wa mwisho, tunaona hawa madisciples wanamuuliza Yesu, tumeacha hivi, tumeacha hivi, tumeacha hivi, tutapata nini? Na inanifundisha kwamba hiyo ni kind of wanatafuta fairness kwamba nikifanya hivi nitapata nini? Yaani kama ukifanya kazi hii mshahara wake ni nini? Umeona? Sasa hiyo fairness inapendwaga na watu, watoto wa nchi hii. Kila kitu watakuwa it's not fair, it's not fair. Wanapendaga kulinganishwa kwamba ukifanya kazi hii unapata hivi, ukifanya kitu hiki unalipwa hivi. Na hapa ninajifunza kwamba sio kila kitu tunachofanya ni lazima tulipwe, kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, maisha yenyewe sio fair anyway, lakini naona kama Yesu mwenyewe huwa ana rebuke spirit of reward. Tunatakiwa tufanye kazi ya Mungu out of love, sio kwa ajili ya malipo, si ndio? Eh? Mimi na compare hiyo, na compare hii parable na hivyo. Alafu kuna mstari ambao huwa unanibariki, Colossians 3:17, anasema kila kitu tunachokifanya, everything we do, let's do it unto the Lord, kwa sababu hawa watu ni kama walitaka kumcontrol tajiri wao, kwamba ukiangalia mstari wa kwanza tulivyosoma, wenyewe wameanza lisaa fulani, wameanza 9 o'clock, waliokuja baada ya masaa 3, waliokuja baada ya masaa 6, na wale waliofanya lisali moja before kazi imalizike, wote wamelipwa sawa. Wanasema it's not fair. Lakini ukiangalia kazi ya Mungu, mimi ninavyoangalia hapa, yani tukijiweka kwa sisi, hata sisi wenyewe sasa hivi tunavyomserve Mungu, tunatakiwa tujifunze maana ya neema. We have to learn maana ya grace, kwamba vitu vyote, reward of God inakuja kwanza. Tunatakiwa tufanye kazi ya Mungu out of love, and then malipo yake hata tusipolipwa hapa duniani, it's all about grace, na Mungu anatoa kadiri ya ni neema. Ndio hicho ninachoweza nikasema, ngoja niachie hapo na wengine wa contribute.
Amen. Ubarikiwe sana. Bado naona ni mkono mmoja huo huo. Kwa hivyo na mimi ngoja niseme pointi yangu nyingine nikisubiria kama kuna mkono mwingine. Okay, ya karibu dada Belinda.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeona upendo wa Mungu katika hii scenario ambayo Bwana Yesu alikuwa anaishare. Tunamwona huyu bwana shamba, yeye anatoka kwenda kutafuta watu ambao hawana kazi, wengine wamekaa tu. Na maana kwa mfano waliokutwa majira ya saa 11 jioni, na maana the whole day they were doing nothing, wamekaa labda mahali fulani wanapiga story na nini. Bwana shamba ametoka several times, anapita anatafuta watu ambao hawana kazi. Amechukua kundi la kwanza, kaenda la saa 3, la saa 6, sijui saa 9, saa 11.
Anaendelea kutoka, yeye ndo anaenda kutafuta watu, sio kwamba watu walitoka kwenda kutafuta kazi kwake. He was the one going to seek wao ili waweze kwenda kufanya kazi, wapate ujira ambao ni faida yao wao wenyewe. So nimeona upendo wa Kristo ambaye yeye alitoka enzini kwake akaja kututafuta sisi huku ambao ni wa dhambi. Of course kila mmoja atakutana na neema ya Mungu kwa wakati wake, but kama ambavyo Biblia inatuambia kwamba he died for us while we were still sinners. Amen.
Amen. Asante dada Belinda, na mimi naomba niongeze pointi yangu nikiwasubiria waungwana wengine waseme. Kingine ambacho ninachojifunza ni kwamba Mungu ni wa rehema, alafu pia Mungu ni wa rehema na pia Mungu ni righteous judge. Kwa mfano kuna hao watu ambao wote wameenda shambani kulima na kila mtu amefanya kazi katika muda tofauti, lakini tunaona kwamba jinsi ambavyo Mungu anavyowapa. Kwa mfano kama hiyo dinari, kama imagine waliofanya asubuhi tunge expect wangelipwa zaidi na waliofanya jioni walipwe tofauti, lakini yani Mungu amefanya, amempa hata wewe ambaye umeokoka na kumjua Mungu dakika za mwisho mwisho, still the same grace ambayo kila mtu amepata unapookoka, regardless umeokoka saa hizi ama kabla, na jinsi unavyofanya kazi, yani Mungu anafanya zaidi. Ni kama vile anavyosema Mungu anatupa zaidi ya tunavyoomba according to his grace that works in us. Kwa hivyo hicho ni kitu kingine ambacho najifunza. Alafu na point nyingine tena najifunza ni kwamba ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya kila mtu, kwa sababu jinsi tunavyoona kwamba alivyo, wengine walikuja wakaomba kazi mapema, wengine walikuwa tu hawana kazi, wanatafuta mtu wa kuwaajiri. Kwa hivyo yani Yesu anatukaribisha wote katika ufalme, yani ufalme uko kwa ajili ya kila mtu regardless of the situation ulivyotoka, kwamba pengine unaweza ukajiona kwa usijione kwamba wewe una dhambi sana ama wewe ni, yani Yesu anaita wote, the kingdom is for everybody, the opportunity is there, kama alivyowapa nafasi ya kwenda kufanya kazi kwenye hilo shamba lake. Kwa hivyo je, hiyo opportunity unapoiona unaichukua ama unaiacha? Kwa hivyo baada ya kusema hayo, naomba uendelee dada Rebecca. I don't see any other hand, which is very strange, lakini naomba uendelee. Karibu dada.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa huu mfano. Huu mfano una mafundisho mengi sana sana. Kwa hiyo tutaenda kuangalia the way Mungu alivyonijalia kushare na nyinyi. Kwanza tuna vitu vitatu ambavyo tutaenda kuviangalia kwa utofauti wake. Kwanza tumwangalie huyu mtu mwenye shamba la mizabibu. Tunajua hapa wakati Yesu anamzungumzia mtu mwenye shamba la mizabibu alikuwa anamzungumzia Mungu. Alafu tunaangalia palikuwa na vibarua ambao tunawaona vibarua ni wakulima ambao ni mimi na wewe. Alafu tutaangalia malipo. Lakini vile vile tulimuona baadaye, ingawaje sijaiweka hapa, tuliona pale palikuwa na nani kama akida, yule nani mwenye shamba akamtuma akida kwenda kulipa. Tunajua ni Yesu, kwa sababu Yesu ndo ambaye atakulipa. Tuliosoma Ufunuo tunajua kule mwishoni ni Yesu ndo atakayelipa. Kwa sifa za mwenye shamba tunazipata katika hii mistari tuliyoisoma hapo, mstari wa kwanza mpaka wa 16 pale mwishoni mwishoni Yesu anasema, anatoa ule mfano, yule mwenye shamba anasema, mimi si unanilaumu mimi kwa sababu mimi ni mwema. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba mwenye shamba alikuwa ni mtu mwema, ambayo ni sifa ya Mungu. Mwenye shamba alikuwa mwaminifu, kwa sababu anasema wewe sikupatana na wewe dinari moja. Kwa hiyo ina maana alikuwa mwaminifu kwa kila ambacho amekiahidi, ndio kicho anachokifanya, na hiyo ndio sifa kubwa ya Mungu, kwamba Mungu ni mwaminifu, anachokisema ndicho anachokifanya. He will never go against his own word. Na kingine ni kwamba kama kuna mdada amezungumzia hapo, Mungu ni wa haki, anatoa haki kwa kazi ambayo tumeifanya. Hakuna mtu ambaye atapoteza jasho lake bure. Ndio maana Yesu kule katika ule mstari wa 19, kwenye sura 19 mstari ule wa 29 akasema kwamba yeyote atakayenifuata mimi hatapoteza kitu, atapata nani, atapata hapa ulimwenguni na duniani. Na vile vile nataka tuiondoe hiyo notion ya kusema kwamba tunaweza tusipate hapa duniani. Sasa hapo tutakuwa tunajicontradict. Hakuna notion ya kusema kwamba Mungu atatulipa hapa duniani. Mungu anatulipa vingi hapa duniani, sema kwa sababu sisi tunategemea different ways, ndio maana tunaweza tukaona kwamba hatulipwi. Kwa mfano, mimi naweza kutoa mfano watu wanaotoa zaka, kwa sababu Biblia imeandika vyombo vyako vitajaa. Sijui. Sasa mtu akipata ukata tu anafikiri Mungu hajamlipa, lakini unashangaa Mungu anakupa nguvu za kufanya kazi. Usingekuwa na nguvu ya kufanya kazi, ungepataje hiyo kazi? Kwa hiyo there is a certain different ways God give us anatulipa, lakini wanadamu kwa sababu we have our mindset. Kwa mfano nikisema namuomba Mungu kazi, Mungu asiponipa kazi naona Mungu hajanijibu. Lakini Mungu anaweza kuwa ananilisha kwa kipindi kile ambacho nasubiri kazi. But I want, I'm not, because I don't have the capacity or I'm not grateful enough to see what God is doing now, na nalalamika kwa kitu ambacho nataka mimi. Sijui umenielewa. Kwa hiyo Mungu ni wa haki, na hata katika hili alikuwa ni Mungu wa haki kwa sababu aliwapa kila mtu sawasawa na alivyokuwa amekubaliana naye. Makubaliano ndio yanasababisha kukutembea mimi ni wa haki au sio haki. Nikikubaliana na wewe nakupa paundi moja afu baadaye nikakupa peni moja, nimekuonea, hiyo sio haki. Amen. Alafu anafanya apendavyo, ni shamba lake. Na pale Yesu amezungumzia huyo mwenye shamba akasema, je, mwenzangu unanilalamikia, je, hili sio shamba langu mimi nifanye ninavyopenda? Lakini cha mwisho ni mlipaji. I don't know Kiswahili kama ina sound vizuri, lakini kwa nataka kusema kwamba he is a rewarder. Amen. Down. Twende tumuongelee huyu mwenye shamba. Mwenye shamba ni Mungu. Neno la Mungu linatuambia katika Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, nchi na vyote viijazavyo dunia ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Kwa hiyo kwanza, if we establish that, then you don't have any reason. Tulikuwa tunazungumza jana na Joy, palikuwa na mfano Joy anaweza akashare naye, lakini ni kama umempa mtu kitu alafu baada ya muda unamwambia bwana, say kwa mfano nimekupa nguo, alafu mimi nikawa nguo zangu zote chafu, nikakwambia bwana, naomba ile gauni yako niazime, naenda out, nguo zangu zote chafu sijafua, alafu uikatalie tena. That's what we are doing. Tunakatalia vitu ambavyo ni vya Mungu. He can do anything he wants because everything is his. Myself is I'm his. Break na kuwa nayo humu ndani ni ya kwangu, alafu namkatalia, nakataa kufanya kazi, nakataa kufanya nini. Yani sometimes it doesn't make any sense. Tokea mwanzo Mungu alikuwa na kusudi gani? Tunasema ndio shamba ni la kwake. Kwa hiyo Mungu huwa mimi nampenda Mungu kitu kimoja, huwa anafanya vitu kwa mifano uhai, mwanadamu aweze kuelewa. Sasa sema saa nyingine tunakuwa sio wepesi wa kuelewa, kwa sababu Mungu alipoiumba dunia na kila kitu, kitu cha kwanza alichokifanya kutuonyesha ufalme wake unavyofanya kazi ni kuiweka Edeni. Neno la Mungu linatuambia katika Mwanzo 2 mstari wa 5 inasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyesha nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Kwa hiyo unaona Edeni ilikuwa imewekwa pale, lakini Mungu alikuwa bado hajaruhusu mche wowote kuota. Kwa sababu gani? Kwa sababu palikuwa hamna mtu. Kwa hiyo kuanzia mwanzo Mungu anafanya kazi na watu. Kwa hiyo ndivyo hivyo hata kwenye ufalme wake Mungu anataka anafanya kazi na sisi. Alafu mstari wa 15 naupenda zaidi, unasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa hiyo kusudi la Mungu tokea mwanzo ni mwanadamu awe mfanyakazi katika shamba lake. Sawa, hatulimi shamba shamba, lakini tuko katika shamba la Mungu, na ndio maana tumetolewa gizani kuletwa katika nuru yake ili tufanye kazi. Hatukuletwa ili to enjoy. Unajua watu wengi wakiokoka wanafikiri wamekuja kuokoka ili waponywe, wapate kazi, waolewe, waoe, wawe matajiri. That's all they think about. Nobody nani think about, oh, nimeokoka hapa sasa nafanya vipi ili nimtumikie Mungu. Tumeokolewa ili tumtumikie Mungu. Ingine kinasema hivi, tokea mwanzo ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 inasema maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Amen. Kwa hiyo Mungu siku zote anafanya kazi na wanadamu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe available ili Mungu aweze kufanya kazi pamoja na sisi. Now, kusudi la Mungu ni nini? Kwa nini Mungu anataka tufanye kazi naye? Kwa nini Mungu ametuita kutoka gizani kwenda nuruni? Kwa nini Mungu aliwaita wale kwenda kwenye lile shamba kwenda kufanya kazi? Kwa sababu lile shamba ukiangalia kwenye ile parable, mavuno yalikuwa tayari, na mavuno yalikuwa tayari, palikuwa na zabibu ambazo zilikuwa zinaharibika. Kwa hiyo ndio maana alihitaji watu, na nampenda kwa sababu anakuonyesha kwamba aliondoka asubuhi, na ukiangalia asubuhi ya Kiyahudi ni saa 12, na ukiangalia masaa ambayo alitoka saa 12, saa 3, saa 6, saa 9, ambayo hizi ni wanaita ni times za watching. Sijui Kiswahili inaitwa, sijui Kiswahili chake, lakini ni muda ambao unatakiwa panakuwa kama na zamu ya kuomba. Kuna yani katika mfumo wa kiroho panatakiwa pawe na mfumo, kama unajua huo mfumo ni kwamba panatakiwa pawe na watu who are watching at 6, 9 hivyo katika kila masaa matatu matatu. Lakini Mungu alivyokuwa huruma, saa 11 ilikuwa muda wake wa kutoka, lakini alitoka. That is the final hour. And I give chance to people. Nimependa wadada wawili wamezungumzia kuhusu upendo wa Mungu, neema ya Mungu, kwamba hata saa 11 ambao ukuwa muda wa yeye kutoka, bado alitoka kwenda kuwatafuta wale wa mwisho. Kwa hiyo kusudi kabisa ni hivi, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Umeona, uzima wa milele ndio kusudi kubwa, na ndio maana Mungu anatutaka mimi na wewe tuwe watumishi, twende kwenye shamba lake, kwa sababu kuna zabibu ambazo zinaharibika huko shambani, kwa sababu mavuno yako tayari. Neno la Mungu linatuambia, nadhani mstari nimeuweka, kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Amen. Kingine basi, Mungu wetu sio mdhalimu. Umemsikia Mungu akimwambia yule nani mmojawapo wa wale watumishi kwamba mimi sio mdhalimu. Neno la Mungu linatuambia katika Warumi 9 mstari wa 14, 15 na 16. Nasema tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha! Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali arehemuye, yaani Mungu. Kwa hiyo hawa wanani wa pili hawakuwa na haki yoyote ya kumlaumu mwenye shamba, kwa sababu kwanza hakuwa mdhalimu, aliwalipa sawasawa na alivyokubaliana nao. Pili, anamrehemu anayetaka kumrehemu na kumhurumia anayetaka kumhurumia. Tatu, kama hivyo neno linavyosema, si katika uwezo wako kwamba kwa vile nimefanya hivi. Na hii inani bring back to sometimes as Christian, unamsikia mtu anakuambia Bwana, nimeomba sana, nimefunga sana, nimefanya hivi sana, afu mtu eti anazira. Unazira kama nilivyotoa ule mstari wa kwanza, mbingu ni yake, dunia ni yake na vyote vilivyomo ndani yake. Unamziria ambaye kila kitu ni chake. Yani it makes no sense, kwa sababu kwanza katika kufanya kwako huko huo hiyo kazi ni kwa faida yako. Nadhani ni dada Kanana au dada Belinda, dada Belinda amesema hiyo, Dr. Belinda amesema kwamba ni faida yao kwa sababu walikuwa hawana kazi. All of them walikuwa wamezagaazagaa. Kuna wale wa saa 11, mimi nawachukulia wale ni kama watu ambao walitoka toka asubuhi wameenda huko, maki mara ya kwanza alivyoenda kuwaona, ya pili kuwaona, tatu kuwaona, nne, mara ya tano ndo amewakuta. Ina maana wale labda walikuwa somewhere wameenda kutafuta kazi huko kwenye mashamba mengine wamekosa, mwishowe wameenda pale sasa kijiweni wanapiga story. Kwa hiyo mtu amekuja pale amekutoa kwenye kijiwe, uende ukafanye kazi kwa faida yako wewe. Kwanza tukijua hiyo kwamba hii ni kwa faida yangu mimi, umeona? Kwa hiyo huwezi ukajipa haki kusema kwamba I have done this so you need to pay me this way. That is something I think hata mimi kuna wakati nilikuwa na struggle. Nakumbuka nilikuwa namsumbua sana Joy, naambia Joy, lakini nimeomba, lakini ninasoma, mpaka namtolea mifano Joy, mpaka anashindwa kuelezea, naambia yani sijui hata jinsi ya kukuelezea mpaka nilivyokuwa na maswali. Lakini baadaye Mungu wa rehema akanirehemu kuja kuelewa kwamba nisijipe haki. Hamna mwenye haki mbele za Mungu, ni Mungu anamhurumia anayetaka kumrehemu. Amen. Kingine, mwenye shamba kama alivyosema Sister Belinda kwamba alitoka kwenda njiani, alienda manjiani, alienda masokoni, alienda kila mahali, kwa sababu neno la Mungu linatuambia katika Luka 19:10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. You can only imagine if those people did not get. Kuna mtu anaongea? You can only imagine wale watu kama mwana wa Adamu wasingetoka kwenda kuwaita, maisha yao yangekuwaje? Katika wakati wa Yesu dinari moja ilikuwa ni mshahara wa siku, na watu wengi walikuwa wanaishi kwa mshahara wa siku. I think wale ambao mmewahi kuishi kule Uswahilini mnaweza mkaelewa. Kuna watu kule Uswahilini unamkuta vile anavyotoka akienda kuuza nini, akipata 5,000 moja kwa moja 5,000 inakimbizwa nyumbani iende ikanunue kitu. Kwa baba asipopata siku hiyo, siku hiyo ndo maji yanachemshwa au mawe yanachemshwa mpaka watoto walale. Kwa hiyo you can imagine kwamba upendo wa Yesu ulivyokuwa kwa hawa watu, akatoka kwenda kuwatafuta. Amen. Kingine, na kwa sababu tukifikiria, kwani Yesu alishindwa kuita malaika waende kulima la shamba? Angeweza kuita malaika. Hata sisi leo Mungu angeweza kufanya kila kitu, kuhubiri, wangekuja malaika wahubiri, kufanya nini. Kwa hiyo every time Mungu anapotupa kushuhudia, Maana tulivyosoma nani Ufunuo, kuna wakati malaika watashuhudia, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu atainua hata mawe kama sisi tutashindwa kuinuka na kufanya kazi yake. Kwa nini tumruhusu? Mchungaji wangu anapendaga kusema, anasema not in my time I will work mpaka blood and nani itoke, kwa sababu I will not allow God to raise stone. Nadhani hiyo ndio inatakiwa iwe attitude yetu, kwamba tunapoitwa it's a privilege, it's an honor, kwa sababu Mungu kama hivyo anavyosema anaweza kutuma malaika akafanya, anaweza akatuma mawe akafanya. Na akifanya hivyo, nani anayekosa? Mimi na wewe. Amen. Mwenye shamba ni mwaminifu kama nilivyosema, neno la Mungu linasema Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24, neno la Mungu linasema yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, atafanya kama vile ambavyo ametuahidi. Je, mwenye shamba anatarajia nini? Mwenye shamba alivyokwenda kuwaita wale alikuwa anatarajia nini? Neno la Mungu linatuambia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 10 inasema hivi: na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako wote, kuzishika amri za Mungu na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uheri. Tazama, mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Unaona tena hapa Mungu anaendelea kuinsist kwamba mbingu ni zake na vyote vilivyomo ndani yake, tena sio mbingu tu, mbingu za mbingu. Sasa hapa unamuona Bwana Mungu anachokitarajia kwa watu ambao anawatuma. Anatarajia kwamba tumche Mungu, twende katika njia zake zote, tumpende na kumtumikia kwa moyo wote. Kwa hiyo hapa ndipo linapokuja swali, na tutakapoenda kuangalia haya makundi ya watendakazi. Je, katika haya makundi yote yalikuwa makundi matano. Kuna kundi la saa 12, saa 3, saa 9, saa 11, saa 12, saa 3, saa 6, saa 9 na hawa saa 11. Lakini hawa makundi haya matatu ya katikati wamejumlishwa na kundi la kwanza. Kwa kama tuna makundi mawili, yani makundi yaliyoanza kabla ya saa 9 na kundi la saa 11 ndio wametofautishwa kwa kundi moja. Je, katika haya makundi mawili, je, walikuwa wote wanamcha Bwana? Je, wote walikuwa wanaenda katika njia za Bwana? Je, wote walikuwa wanampenda Bwana? Je, wote walikuwa wanamtumikia Bwana Mungu kwa moyo wake wote au na kwa roho zao zote? Hiki ndicho kipimo cha kazi na malipo yanapokuja kuwa. Kwa hiyo this is what even today Mungu anachokiangalia ndani yetu tunapofanya kazi yoyote. Kazi yoyote ile Mungu anayokutuma, hata uione ndogo, hata ukiambiwa ongoza sala ya kufungua ibada, unapoenda kufungua ile sala, je, unaifanya hiyo kwa kumcha Bwana, kwa kwenda katika njia zake kama dada yetu alivyotuongoza leo, au tunafanya tunavyotaka sisi? Mungu akubariki sana dada Kanana, kwa sababu imeendana sana na somo la leo, kwamba je, tunafanya tunavyotaka sisi au tunafanya ambavyo wenyewe tu tunajisikia, navyojisikia nitafanya navyotaka mimi au nilivyozoea, eh? Lakini Mungu anataka tufanye kwa moyo wetu wote. Amen. Mwenye shamba anatulipaje basi? Neno la Mungu linatuambia katika Ufunuo 22 mstari wa 12. Anasema, tazama anaja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Umeona neno la Mungu hapo, kama kazi yake ilivyo. Got nothing to do with your time. It doesn't matter how long you've been saved, how long you've been singing, how long you've been preaching, how long you've been teaching. It doesn't matter. How have you done it? Umeifanya kama kazi nani, kama ilivyotakiwa. Ni uaminifu ndo ambao unaangaliwa. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa ndipo pale tunapokuja kusema kwamba muda haujalishi. Na mfano mzuri wa muda, nimeangalia leo kwa mara ya kwanza, nimegundua Biblia ya Kiswahili na Kiingereza zimetofautiana. Ukisoma huo mstari wa 16 kwenye Biblia ya Kiswahili inasema vivyo hivyo wa mwisho atakuwa wa kwanza na wa kwanza atakuwa wa mwisho. Lakini kwenye English inaongea inasema hivi, ngoja ni usome mstari wa 16, nimeshangaa kwamba uko tofauti. NLT mstari wa 16 inasema sio NLT, I think KJV, sorry, I do apologize, one moment. Mstari wa 16 unasema hivi, inasema for many be called but few chosen. Yani kuna kipengele kimefupishwa kwenye Kiswahili na Biblia nyingine za NLT, lakini kwenye KJV ipo hiyo inasema for many be called but few chosen. Hii tutaiongelea hiyo tofauti, lakini pointi ni kwamba malipo ya Mungu hayatokani na length ya service uliokuwa nayo, yanatokana na uaminifu na kazi ambayo umefanya, kazi ambayo wewe mwenyewe ulipewa na Mungu. Amen. Sasa Mungu anapimaje? Anapimaje kwamba huyu kweli amefanya kazi, huyu hajafanya kazi? Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili inasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kwa hiyo Mungu anachokipima ni uaminifu. Huyu ni Paul alikuwa anawaandikia Wakorintho na alikuwa anaongea kuhusu yeye na Apollo, jinsi watu kulikuwa na contention. Kwa hiyo kwamba msituangalie sisi ni mawakili tu wa siri za Mungu, lakini Mungu atakapokuja kutupima atapima, kwa sababu Paul anaandika hapo mbele kwamba mimi napanda, Apollo anamwagilia. Kwa hiyo Paul ana kazi yake ya kupanda. Kwenye kupanda ni skill set tofauti, kwenye kumwagilia ni skill set tofauti, lakini katika hayo yote ni Mungu ndio ambaye anakuza, na katika kukuza Mungu ndio anaipima. Okay, wewe ulipanda vizuri, ulitakiwa upande mbegu sita sita huu mstari, kwa nini umeweka mbegu 12? Au kwa nini umeweka mbegu 2? Ndio kipimo cha Paulo. Huyu anayemwagilia, wewe ulitakiwa umwagilie mapipa 4, mbona umemwagilia mapipa 2? Au umemwagilia mapipa 16? Sasa nani, shamba langu linaelea, mbegu zote zinaelea. Umeona? Kwa hiyo hapo ndipo penye uaminifu, ndio kipimo cha Mungu, lakini kipimo cha wanadamu ni kitofauti. Tutaenda kuangalia uharaka. Mwenye shamba ana uharaka, ndio maana tunamuona mwenye shamba alitoka asubuhi na mapema, hakusubiri alale mpaka saa 4 mchana au saa 6 mchana ndio aende kutafuta wanani, kwa sababu ana uharaka. Yani kuna urgency. Urgency, Mathayo 9 mstari wa 37 mpaka 38 anasema, ndipo alipoambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kwa hiyo tunaona kuna urgency kwenye ufalme wa Mungu kwa watendakazi, kwa sababu mavuno ni mengi yanaharibika. Na kama tunakumbuka, nimesema kwamba kusudi kubwa ni ili kila mtu asipotee, bali kila mtu awe na uzima wa milele. Kwa hiyo unaona hapo pana urgency ya kwamba watu wasipotee. Kila mtu mmoja anapopotea, roho ya Mungu inahuzunika sana. Amen. Hiyo ni kuhusu mwenye shamba. Nao twende kwa wafanyakazi. Kama nilivyosema, wafanyakazi ingawaje walikuwa katika grupu 5, lakini tunaweza kuwagawa magrupu mawili, grupu la mapema na grupu la jioni, saa 11 jioni. Neno la Mungu linatuambia sifa zao, tukisoma pale kwenye hiyo parable. Kwanza, wote wanaanza mida tofauti tofauti, hawajaanza kwa pamoja. Wote katika whether umeanza saa 12 au umeanza saa 11 jioni, walikubaliana malipo na mwenye shamba ambao ni dinari 1. Kundi la kwanza na la mwisho ndio muhimu katika hapa, yani walioanza, ndio maana wote wamekuwa grouped in one group, wote wanalipwa sawa sawa. Hii ndio sifa za wafanyakazi. Na principle ya Mungu ikoje katika wafanyakazi? Ukisoma mstari wa Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 inasema, basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo kwanza tujue pamoja wale wa kwanza walisahau kwamba hata wale walioenda saa 11 ni wamoja. It doesn't matter mtu ameanza kazi saa ngapi. And in saying that, this morning when I was meditating on this word, kitu kingine kikanijia kwamba ni share that tusichukulie kwamba saa 11 au ni hiyo jioni kufanya kazi asubuhi au jioni tu ni ule muda wa wokovu, kwamba kuna mtu ameokoka na miaka 30 na miaka 40. Yes, that can be a case, but also mimi mwenyewe maisha yangu sijui ni lini Bwana Yesu ataniita. Kwa hiyo naweza kuwa on my 11th hour, even 11th hour and 55 minutes. Na kuna mwingine hapa leo ambaye ananisikiliza yuko katika 6 o'clock katika maisha yake, bado ana masaa 11 ya kumtumikia Mungu. Kuna mwingine ana masaa 9, mwingine 8, mwingine 7. Hatujui, hamna mtu anajua, hilo ni fumbo Mungu aliloliweka. Kwa hiyo the point ni kwamba it doesn't matter what time you have left, au umekuja umeokoka kwa wakati gani, kazi yoyote unayoifanya na mwingine yoyote katika mwili wa Kristo, sisi wote ni mwili mmoja, lakini kila mtu analipwa kutokana na taabu yake mwenyewe.
Kwa hiyo vile jinsi unavyojitaabisha, unakumbuka wale walisema sisi tumejitaabisha toka jua likiwa harini. Hiyo ni taabu yako mwenyewe na malipo yako ni sawasawa na taabu yako mwenyewe, na utegemee kwamba kutakuwa na taabu. Kwa hiyo ni principle ya kwanza. Na tule tuwazungumzia wa kundi la kwanza. Kundi la kwanza walianza asubuhi na kustahimili tabu, walistahimili tabu nyingi. Walidhani that is walifanya assumption, and this is where many Christians tunapata shida, na mimi nilikuwa mmojawapo wa hiyo. Namshukuru Mungu ameweza sisemi nimetoka 100%, kuna wakati inabidi nijikumbushe, lakini kuna mahali huwa naweza kuwa nikipita sehemu naweza kuwa tena nasahau, kwa sababu I don't know, niseme flesh huwa inatusumbua kwamba tuna assume certain things, tuna make assumptions badala ya kupata uhakika. Kama dada Kanana alivyozungumzia hata kwenye kuomba, we assume Mungu amekwambia ombea mataifa, wewe una assume niombee tu mataifa yote kwa sababu nimesikiliza kwenye news, lakini kumbe there was a specific thing ambayo iko hata kwenye news ambayo Mungu anataka u tap in ujue, ili uiombee, ili shida isitokee kabla haijatokea kwenye news. Kwa hiyo things like that. Kwa hiyo huwa tunafanya assumption. Alafu kuna kingine, hawa wanafanya malalamiko, wanalalamika kitu ambacho hakimpendezi Mungu, ili group ya kwanza. Alafu nani Mungu anakuja kuambia wana jicho la uovu. Hapa mwishoni, wakati ule mmoja anaongea na Yesu, Yesu akamwambia una jicho la uovu kwa sababu ya wema wangu. Na hii nayo inakuwaga mtego kwa watu wengi sana. Watu wengi huwa wanaingiaga mtego wa kuingia jicho la uovu, kwa sababu ukiangalia hili group la pili wamenishangaza kwa sababu the way walivyolalamika. Ngoja nirudi kwenye ule mstari. Wamenishangaza kwamba hawakulalamika wakati wanalipwa, kwa sababu Mungu alichokifanya alianza kuwalipa wenye nani kwanza, alianza kuwalipa wale waliokuja saa 11. Kwa hiyo wao walikuwa wa mwisho, wakafikiri watalipwa dinari zaidi. Ndio mstari wa 10 nasema, na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kupokea wakamnung'unikia mwenye shamba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nao umesawazisha na sisi tuliostahimili tabu. Ni nani aliwaambia wao wajikompee na watu wengine? Aliyewaita ndio anajua alimpa yule kazi gani. Wao wamekuwa sasa, ndio hapa Yesu anawaambia, akamwambia sikudhulumu, kwa sababu vitu tulikubaliana mnani moja, hukupatana na mimi kwa dinari, chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu mtu wa mwisho sawa na wewe. Hapa ndio rehema za Mungu. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo, au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Unajua hii point imenigusa sana, nikasema sometimes ni kweli tunamuona Mungu muovu kwa sababu ya wema anaotenda kwa watu wengine, na huu ni mtihani. Unaweza kuwa na mimi huwa ni mtu ambaye niko mwazi sana na huwa sipendi kuficha vitu, naongea kama kitu kilivyo. Kwa wakati, kuna wakati mimi wakati nasubiri figo mara ya kwanza ndio nimefika tu, nimeokoka, kwa hiyo naamini nitapata tu figo straight away, nitaomba tu Mungu wangu atanisaidia kwa sababu nimeokoka. Kumbe sasa hivi ndio nakuja kujua kutokana na kujifunza neno la Mungu kwamba pale nimeshajihesabia haki kwamba mimi ndio I am better than other people who doesn't know God, which is not true. Umeona? Na wao wanastahili kuishi. Labda hata mimi nilitakiwa nife kwa sababu nimeshamjua Mungu, naenda mbinguni, na wao wapate hilo figo ili waishi wakutane na Mungu. Ni mipango ya Mungu. But on those days I was so selfish. I was thinking, God, I will get this. I'm praying, I'm praying, nalazimisha kwamba nipate figo, nipate figo. Sasa nikija nikipata habari fulani amepata figo, tena mimi nimezoeana sana na nesi wangu. Nesi wangu akija akiniambia, oh, Rebecca, you don't know, this week 3 of my people wamepata figo. Yani najifanya kufurahia, lakini moyo ulikuwa unaniuma those days, yeah? Kabla Mungu hajaniponya, moyo unaniuma kwamba why, kwa nini wale wanapata figo hata wamjui Mungu, mimi namjua Mungu. Baadaye nikaja nikajifunza kwamba God is teaching me something here, kwamba you know what, don't feel jealousy of those, kwa sababu I have something better for you. You understand? So these are the things as you grow and kumjua Mungu, unakuja kuja kujua hivi vitu kwamba I shouldn't be worried about what other people, God blesses them. Mungu saa nyingine basi anafanya labda Mungu naye ni wa ajabu. Yaani kile kitu unachokitaka anambariki mtu wa karibu, kile kile unachokitaka alafu wewe ukione. Ili akuone moyo wako, utafurahi au utakasirika. Na ndio maana Mungu Yesu aliwalipa wale dinari moja pale pale na wale wakaona. Well, we need really to be careful when we see others are blessed for the things that we want.
na tukamnung'unikia Mungu, Mungu anasema unaninung'unikia mimi kwa wema wangu, kwa sababu ule ni wema wa Mungu tu kumpa yule, na ni wema wa Mungu vile vile kukupa wewe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Hata mimi hapo nimekumbuka hiyo story. I thank God kwa sababu those days I was miserable, lakini namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi hata nikisikia mtu amefanya nini, I'm like, oh, thank God, thank God for you, and it's really coming from my heart. Amen. Manung'uniko, hawa grupu ya kwanza walikuwa na manung'uniko sana. Neno la Mungu linasema mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Umeona? Kwenye Kiswahili haijaongea vizuri, lakini kwa Kiingereza nasema serve the Lord with fear and rejoice with trembling. It's an honor, it's a privilege. If I'm telling you it's a privilege, it's a privilege. Every time you are asked to do something for God, it's a privilege and honor. You should be serving God with fear na kumwambia Mungu asante kwa kunipa nafasi nyingine. Na kwanza tunatakiwa kiukweli wa Kristo, asubuhi unapoamka ni kumwambia Mungu, Mungu nakushukuru leo umeniamsha, nina nguvu, nina uzima, ninaongea, naomba unipe nguvu ya kukutumikia, nipe opportunity ya kukutumikia wewe siku ya leo. So God will bring an opportunity ya kumtumikia Mungu. Na watu wanafikiriaga ni vitu vingi. Sometimes it's just telling somebody God loves you, kumtia mtu moyo, umeshafanya kazi ya Mungu on that day. Amen. But do it with fear and rejoice and trembling. Amen. Ukijua kwamba ni neema. Okay. Sasa utumishi wa hawa wa kwanza, hawa wa kwanza kwanza walikuwa inaonekana kabisa, kwa sababu tunalijua neno la Mungu, tunajua neno la Mungu anaangalia uhodari. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kuwa taabu yenu sio bure katika Bwana. Umeona, nimesahau kuquote huu ni mstari wa ndani gani? Nadhani ni Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 58. Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi. Kwa hiyo inaelekea wa kwanza, hawa waliokuja wa kwanza, na in this is natural. Kwa mfano mi nikawakuta, kwa sababu assumption ni kwamba hawa waliokuja saa 11 kwa culture ya Israeli ilikuwa hivi: unaanza kazi asubuhi saa 12, unapewa kazi, unalipwa dinari 1. Ukianza kazi saa 3 inapunguzwa, saa 6 inapunguzwa, saa 9 inapunguzwa, saa 11 inapunguzwa. Lakini na sorry, na hamna mtu alikuwa anaenda saa 11, maybe saa 9 ni mwisho. Saa 11 hamna mtu alikuwa anaenda kutafuta mfanyakazi wa kuja kufanya kazi lisali moja. Sasa hao wametafutwa lisali moja, lazima kwanza, alafu kule wamekubaliana naye dinari 1, lazima wamekuja na enthusiasm, wako active kwamba twende tukafanye hii kazi kwa uimarisho. Kwa hiyo na hata sisi, mimi naamini kabisa, hata sisi tungejua kwamba we have 1 hour left. I mean not 1 hour, we have short time left in our life, hata kama sio, kwa sababu mimi saa nyingine naiangalia hivi, hata kama na miaka 20 left to live in this world, it's not a lot. Au hata 50 niliyoishi, mimi nikiangalia back nina miaka 50 sasa hivi, 50 niliyoishi, it's not a lot. So still all of us we are living in 1 hour, to be realistic. Kwa hiyo kama tunaishi katika ile 1 hour, the last hour, na kumbuka bado sisi tunamsubiri Yesu. Yesu anaweza akaja, unaweza usife, Yesu akaja anytime. Tunatakiwa tuzidi kutenda kazi ya Bwana siku zote, tukijua ya kwamba taabu yetu sio bure. Kwa hiyo lazima tuwe hodari kama watumishi wale wa group la mwisho. Amen. Ili group la mwisho nimesema wa kwanza. Sorry, hapo nimeandika watumishi wa kwanza. Sasa hivi nawazungumzia watumishi ile wa group la pili. Alafu kingine ambacho tunatakiwa tuangalie, hekima na kukomboa wakati. Hawa watumishi wa group la pili hawa walipokuja kufanya kazi, wamekuja kufanya wakijua hawana muda wa kutosha. Neno la Mungu linatuambia katika Waefeso 5 mstari wa 15 mpaka 17, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo hawa inaelekea wa ya pili walifahamu mapenzi ya Bwana, walifanya kwa hekima, waliukomboa wakati. Katika hilo lisali moja waliweza kufanya more, maybe more than what the other people were given. Kama nilivyowaambia, nilivyozungumza mwanzo, malipo yanatokana na uaminifu. Mimi nikapewa mita 5 nikazifanya vizuri, wewe ukapewa mita 2 ukazifanya hohehahe, hautalipwa. Au ukapewa mita 10 Hukuzifanya vizuri. Kwa hiyo kila mtu anaangaliwa na kile kipande alichopewa kutokana na uwezo wako. Kwa hiyo Mungu sio mdhalimu. Ndio maana pale Yesu ameuliza, kwani mimi ni mdhalimu? Sio mdhalimu, anakupa kipande kutokana na muda ulioanza kazi na kwa uwezo aliokupa wa kufanya kazi na vifaa alivyokupa. Kwa hiyo anakupa kipande chako, na kwa sababu hiyo basi lazima na sisi tuwe kama hawa wa pili, tufanye kazi kwa hekima, tukiukomboa muda na tusiwe wajinga na tufanye mapenzi ya Bwana. Amen. Kingine, mashindano. Watendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano. Wale watumishi wa kwanza wakati wa malipo, alafu tena hawakushindana wakati wa kazi, wanakuja kushindana wakati wa malipo, which is worse. Afadhali ushindane wakati tunafanya kazi na kuangalia unalima na mimi nalima, kwa sababu najifunza, lakini nasubiri wakati wa malipo ndio nianze kukuonea wivu. That is not right. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia tufanye kazi ya Bwana pasipo manung'uniko wala kushindana, kwa sababu sisi ni mwili mmoja. Naongea na wenzangu Alhamisi, tukawa tunasema kwamba kwenye mwili wa Kristo, hata hapa VBV, Mungu amempa kila mmoja karama yake tofauti, amempa kila mmoja, amempa kitu tofauti. Katika kutupa hivyo vitu tofauti tofauti, expectation ya Mungu ni kwamba sisi tutafanya kazi kwa pamoja ili kujenga mwili wa Kristo. Sasa unapomkuta say, natoa jina tu kwa mfano, jina Sara anafanya kazi ya Faraja. Nani atafanya kazi ya Sara? So Sara anatakiwa afanye kazi yake, Faraja afanye kazi yake, Mariam afanye kazi yake, Joyce afanye kazi yake, Rebecca afanye kazi yake. Kwa hiyo kila mtu akifanya kazi yake, then tunakamilika. Ni sawasawa na mwili. Unapomwona mtu ana miguu mitatu, ule mguu wa tatu siku zote haunaga kazi. Nimeshawahi kuona mtu anatembea na miguu mitatu, hauna kazi, na mara nyingine unaishiwa kukatwa kwa sababu hauna kazi katika ule mwili. Kwa hiyo na sisi vivyo hivyo, basi tusiongeze viungo kwenye mwili visivyotakiwa, alafu pasiwepo na kiungo ambacho hakitakiwi. Amen. Mungu awabariki. Kingine ambacho nimeona kwenye wale watumishi wa kwanza walikuwa na wivu. Neno la Mungu linatuambia Wagalatia 5 mstari wa 25 mpaka 26, na tuishi kwa Roho, tuenende kwa Roho, tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana. English inazungumzia envy. Yaani hatuna haja ya kuwa na wivu katika mwili wa Kristo, kwa sababu malipo yetu hayategemeani mwenzako amefanya nini au amekushinda anafanya zaidi. Inategemea na wewe ulichopewa umekifanyia nini. Amen. Watumishi wa kundi la pili, mimi nawaona walikuwa na bidii sana, na neno la Mungu linatuambia katika Timotheo wa pili, Paulo alikuwa anaandika kwa mwanae Timotheo, mwanae wa kiroho, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutayari, ukiutumia kwa halali neno la kweli. Umeona? Kwa hiyo lazima tujitahidi kwamba tumeonyeshwa tumekubaliwa na Mungu. Huku alikuwa anamwambia kwamba jitahidi kulisoma neno la Mungu, kulielewa, kujua mapenzi ya Mungu. Na hicho ndicho kitu ambacho kitatusaidia sisi kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Kundi la pili lilikuwa na discipline. Na unajua hapa penye wa kwanza atakuwa wa mwisho, mimi nimeichukulia hivi, Mungu alivyoweza kunisaidia nielewe. Mara nyingi unapokuwa wa kwanza kuna tendency ya kutokuwa na discipline. Unajua I have all day. Yaani kwa mfano mimi sasa hivi niko holiday wiki hizi tatu. Naamka saa yote ninayotaka, saa 7, saa 8 naamka. Naweza nikasema kama sasa hivi nilikuwa nimesema wiki hii sijui nifanye hivi na hivi, nikiangalia bado nina wiki ijayo, I'll do next week. That's the tendency. Wale waliokwenda saa 12, anapewa yani kipande chake. Anaona you know what, I have all day. Kwa hiyo anaweza akaamua akachukua breaks, akafanya hivi, akafanya, alafu baadaye kwa sababu he had all day, akatafuta, akapata shortcut in the way, akajua jinsi nikilima hivi hatajua kama hapa nimelima au sijalima, hapa nimefukia fukia. Umeona? Yani unapata bad habits. Nilikuwa natoa mfano wa dereva. Ukiwa new driver, you drive very well, yani mahali 30 30, 40 40, 20 20, lakini ukisha drive for many years unajikuta kwamba hapa hamna kamera, si tulio Uingereza, hapa hamna kamera na saa hizi nimechelewa, unapiga 40, unapiga 50. You understand? Hiyo inakuja ni familiarity spirit. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia, huyu ni Paul tena alikuwa anaandika, anasema na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Kwa hiyo ina maana sisi kama watendakazi katika shamba la Mungu lazima tuwe na discipline. Tusione kwamba na masaa 6, na masaa 9, na masaa mangapi. No.
Uwe na discipline ukijua kwamba unashindana, lakini haushindani na mtu, unashindana na kazi yako, unashindana na muda wako, ushindani na mtu. Yani that is what I want to make it. Lakini vile vile neno la Mungu linatuambia lazima tujue kwamba kuna taji ambayo isiyoharibika iko mbele yetu. Hawa watumishi wa pili, kitu kingine ambacho niliwaona, walijitoa. Neno la Mungu linasema mstari wa 26 na 27 wa hiyo Wakorintho ya kwanza inasema, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitai, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine mwenyewe niwe mtu wa kusifuliwa. Kwa hiyo hawa wa kundi la pili walielewa hivyo, walivyoenda walijitoa, yani kwa kila kitu. Ndio maana neno la Mungu linatuambia mtumikieni Mungu kwa moyo wote. Walifanya kazi kwa moyo wote, bila shortcuts, bila nini, kwa bidii, wakijua kwamba kwanza tuna privilege kuitwa saa 11 na tulikuwa hatuna kitu chochote, angalau katika hili lisali moja, he can, whatever he give us to be good for us, kwa sababu the whole day tumeipoteza. Amen. Kingine naenda kulizungumzia sasa swala la wafanyakazi, nilimaliza reward. Neno la Mungu linatuambia Wakorintho 1 mstari wa 3 na 8, tumeshaizungumzia kwamba apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Kwa hiyo malipo yanatokana na kile ambacho Mungu ametupa. Sasa system ya malipo ya dunia ni tofauti sana na system ya ufalme wa Mungu. Neno la Mungu linatuambia katika Marko, not Marko, nimesahau kuikoti hapa nili I think ni Wakorintho, lakini sikumbuki Wakorintho ngapi. Nasema tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Umeona pale yule alimuuliza Mungu, wewe ni mdhalimu? Hasha. Maana amwambia Musa nitamrehemu. Hii nimeshaisoma kule, sorry. Nimrehemue nitamrehemu, yeye nimrehemuye. Kwa hiyo ina maana kwenye nani ufalme wa Mungu, Mungu anatoa kadiri inavyompendeza yeye, kwa yule Mungu ambaye ana choose kumrehemu. Amen. Kwa kwanza atakuwa wa mwisho. Marko 9:34 mpaka 35 anasema wakanyamaza, kwa maana njiani walikuwa wakibishana wao kwa wao, ni nani aliye mkubwa? Akaketi chini akawaita wale wa thenashara na kuambia, mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho na kuliko wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote na mtumishi wa wote. Marko yeye anatuelezea kwamba maana ya hii ya kwanza atakuwa wa mwisho, maana yake ni kwamba ili uwe wa kwanza kwenye ufalme wa Mungu lazima uwatumikie wale wengine. Wewe ndio huo mtumishi, uwe wa kujinyenyekeza, uwe wa kuonekana wa kudharaulika, uwe wa kuonekana hufai, wewe ndio mtumishi. Lakini wale ambao wanajikweza, wale watakuwa wa mwisho, kwa sababu thawabu yao wameshaipata ya kupewa huo ukubwa na heshima wameshaipata. Kwa hiyo wenyewe watapewa thawabu, lakini watakuwa wa mwisho. Thawabu watakaoipata kwanza ni wale ambao waliwatumikia wengine. Amen. Neno lingine linatuambia Warumi 12 mstari wa 9 na 11 inasema, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkaambatane na lililo jema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkitumikia Bwana. Yaani haya, hii ni system ya malipo ya mbinguni, kwamba ili nilipwe vizuri au kwanza, ni lazima nisiwe mnafiki, ni lazima nipendane na wengine, niwatangulize wengine. Nikimwona mwingine anakuja, nimfungulie yeye mlango apite. Nisiwe mlegevu katika kufanya kazi, niwe na juhudi kuanzia roho na kumtumikia Bwana. Wakati system ya ulimwengu, unajua system ya ulimwengu inalipa vipi? System ya ulimwengu inalipa wa kwanza, ndio siku zote. Ndio maana unakuta hata tukiwa mashuleni, yani kawa wa kwanza watu wananyosha, lakini mmeshaangaliaga wale wote waliokuwaga wa kwanza darasani kila siku wa kwanza kwenye maisha hawawi wa kwanza. Utamkuta yule ambaye alikuwa wa mwisho darasani ndio ambaye ndio tajiri, anamwajiri yule wa kwanza. Yule wa kwanza atakuwa ndio daktari wake, atakuwa ndio accountant wake, ndio atakuwa sijui nani wake. Lakini yule ambaye darasani alikuwa ni mediocre always ndio anakuwa businessman. Nenda kamuulize Mo Dewji kama aliwahi kuwa wa kwanza darasani. Lakini wale watu mimi wanawashangaga watu ambao wanatoaga tu certificate zao huko kwenye mitandao, mwanangu amekuwa wa kwanza. In real sense, watoto wa kwanza mara nyingi they end up kuwatumikia wale ambao walikuwa sio wa kwanza madarasani. Amen. Na mara nyingi watu ambao ni wa kwanza madarasani na nini na nini, unawakuta wana end up kuingia kwenye system ya dunia, yani ya kuwa wafanyakazi. They become not innovative. They are not creative. They don't have creative mind. Kwa hiyo in a way it works even kwenye huu msemo wa Yesu. Kwa hiyo point ni kwamba Tusiangalie jinsi dunia inavyolipa, tuangalie jinsi Mungu anavyolipa. Amen. Mwisho kabisa, tumuombe Mungu sana atufunulie kusudi na tujue utumishi wetu. Kama nilivyosema, utumishi wetu kila mtu kaitwa kama hivyo, au tulivyoona wameitwa tofauti tofauti kwa muda tofauti tofauti. Inawezekana sio tu wameitwa katika muda tofauti tofauti, lakini vile vile wameitwa kwa kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtu amwombe Mungu, especially now. Leo ni Jumamosi ya mwisho ya mwezi wa 12. Kama bado Mungu hajajalia kulijua kusudi letu, huu ni wakati mzuri sana wa kumsihi Mungu. Mungu, ninapoenda kuomba, ninapokuingia mwaka mpya, naomba Bwana nikapate kulijua kusudi lako kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya utumishi wangu kwako, especially kwa mwaka unaokuja. Basi hata kama Mungu hatakufunulia utumishi wako in totality, basi akutufunulie ni kitu gani Mungu anataka umfanyie katika mwaka wa 2024. Kingine tunatakiwa tumuombe Mungu tuwe na roho ya utumishi na uaminifu. Unajua hiyo ni roho, kama hivyo nilivyozungumzia, mtumishi anatakiwa awe mnyenyekevu, mtumishi anatakiwa awe mwaminifu. Na hicho kitu sasa hivi ni very rare kukikuta kwa watumishi wengi. Watumishi wengi wanataka hata akipita pale ujue mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, unapiga magoti ndio anaona umemheshimu. Kuna watumishi wengine wanakuwa so upset usipiga goti au usipofanya nini, umeona. Lakini pana roho ya utumishi. Je, kweli wanawatumikia watu? Sawa, unaweza ukapata hizo heshima za kusalimiwa hivyo ukakubali, lakini je, unamtumikia mtu? Mtu anapokuwa na shida, are you available to go there na kumsave huyo mtu? Kingine naomba ambacho tuende tukakifanye, tumwangalie Yesu. Tusiangalie wengine wanafanya nini kwenye shamba la Mungu. Ni yeye ndo amewaita, yeye ndo aliyewaajiri, yeye ndo anajua what they are doing is right or wrong. Kingine, tuwatangulize wengine. Tunapowaona wengine, tuwaone wenzetu wako beta kuliko sisi, kwamba wanastahili kuliko sisi. Kama wale wa kwanza walikuwa hawajui kwa nini wale watu wa saa 11 wamekuja saa 11. Wewe fikiria Yesu huyo, mimi namchukulia ni Yesu aliyeenda saa 12, saa 6, saa 9, saa 11. Alienda saa 12 ya kuwaona, alienda saa 3 akuwaona, saa 6 akuwaona, saa 9 walikuwa wapi? Kwa vivyo hivyo katika maisha hatujui watu wako wapi, na hii inazungumzia wako wapi kiroho, wako wapi kimwili, in relation. Mtu anaweza kuwa unamuona anakuja kanisani au anakuja VBV, lakini kiroho yuko mbali na Mungu, hayuko kwenye position ya yeye sasa hivi kumtumikia Mungu. Lakini anapoanza kumtumikia Mungu usiseme yeye ndo kwanza ameanza, kwa nini anafanya hivi? You understand? That's what I'm trying to say. Kwa hiyo tuwatangulize hao ambao hata kama labda for the last few years they have not shown the moyo wa kutaka kumtumikia Mungu, lakini sasa wanaonyesha. Embu wapi? Kwa sababu kama hivyo unavyosema, ni mwaka unaanza, ni mwaka mpya. Mungu ametupa somo zuri kweli wakati nani mwaka mpya ni wakati wa contemplate na kuangalia ni jinsi gani tunaenda kumtumikia Mungu kwa mwaka unaokuja. Lakini embu naomba tuwatangulize wengine. Tunapoona wengine wanafanya kitu, tuwatangulize. Na leo nilikuwa naongea na mchungaji wangu, samahani natumia muda, naomba dakika 2 tu. Nilikuwa naongea na mchungaji wangu, tukawa tunaongea kitu kwamba sometimes we take for granted people who are serving us as well, kwa sababu tuna mpaka pale yule mtu anapoondoka ndio unaona kwamba wow, this person alikuwa anaifanya hii kazi, there is a gap. Nilikuwa nikamtolea mfano, nilikuwa naongea na mchungaji, niliongea na mume wangu. Mume wangu akawa ananiambia, I don't have complaint about you. Nikamwambia, yes, you don't have complaint, but you don't have compliment. Can you see the difference? We don't compliment people who are serving us. Na nadhani Sister Joy alituma nani moja ya mtumishi wa Mungu, nani anaitwa huyu wa Nigeria. Alikuwa anaelezea kwamba mwaka usiishe kabla hujamshukuru nani mtumishi wa Mungu ambaye anakuombea, anayekulisha chakula. Uende ukamwambia asante, nimekula nimeshiba. Umeona, kwa sababu utumishi sio rahisi. Wachungaji wetu jamani, mimi nasemaga wachungaji they toil for us. But we need to get time. We still have 2 days, today and tomorrow. Please, let's just tuwatangulize, tuwaombee. Hata kwenye maombi yetu tuwe tunawatanguliza, isiwe kila siku tunaanza kuomba ni mimi, me, my family, myself and I. Let's pray for other people. Let's remember other people. Neno la mwisho nalotaka kuambieni ni kwamba si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Mungu. Na ukisoma huo mstari huo huo ambao nimesema kwamba huo mstari wa 16, neno la Mungu linasema ya kwamba, ili hapa ambalo nilikuwa nalisoma, anasema basi Kama si hivyo, si katika wauweza yule atakaye, wala yule apigaye mbio, bali kwa Mungu arehemuye. Kwa hiyo tumwombe Mungu aturehemu ili kwamba katika huo mwaka unaokuja wa mwaka 2024 tuweze kufanya kazi, tuwe kama wale watumishi waliokuja wa mwisho wale, tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa uaminifu, tukimwangalia Yesu, tusiwe na jicho la wivu, tuwatangulize wengine. Hivyo vyote kama nilivyosema, sio kwa uweza wala si kwa nguvu, kwa sababu vita tunavyovipiga sio vya mwili, ni vita vya kiroho. Kuna vitu vingine tunatamani kuvifanya, kama Paulo anavyosema, natamani kufanya lakini sifanyi, kwa sababu mwili unatugiribu. Kwa hiyo tumwombe Mungu sana na tutiishe miili yetu, tutiishe miili yetu, na tuwezi kuutiisha miili yetu bila kwa kusali na kuomba na kufunga na kuomba. Huo mwaka 2024 kama ulikuwa sio mtu wa kufunga na kuomba, uwe ni mtu wa kufunga na kuomba. Na zaidi, samahani moderator, naongea sana, lakini zaidi naona vitu vinanijia kwamba na zaidi mimi nimeona ni kwamba sio kwa nguvu wala uweza, na kwa vile sio kwa nguvu na uweza, inabidi tujinyenyekeze mikononi mwa Mungu ili atuwezeshe, na only that we can do is by praying and fasting and reading the word of God. Na kulisoma neno la Mungu, kulitafakari neno la Mungu, neno la Mungu lituongoze na kumwachia Roho Mtakatifu atuongoze na kutusaidia. Amen. Ninaishia hapo. Mungu awabariki sana. Narudisha kipindi kwa moderator.
Amen, amen. Jamani, umemaliza in a very good